MCL Digital.
Sasa kwa wakati ule kila mtu pale kazini akawa ametaharuki. Yaani kila mtu anashindwa afanye nini. Nikawa nimetoka mimi nakimbia baada ile gari kutoka, ilikuwa ni Ford ST, Ford nyeupe, ubavuni imeandikwa ST, alafu ina X nyekundu na 4. Basi nikawaambia bodaboda kuna kituo cha bodaboda kwa mbele hapo ya hoteli. Nikawaambia kimbizeni hiyo gari. Wakakimbiza, wakauliza dada kuna nini? Nikamwambia nyie kimbizeni tu, msiruhusu itoke. Nikapanda bodaboda nyingine. Kipindi tunaingia barabarani kuna gari nyingine ya kazini kwetu ya Kilimanjaro. Huyo kaka ni dereva wetu anaitwa Lichi. Akatoka naye kwa nyuma anaifukuzia ile gari. Sasa baada ya kuiona ile gari ya Kilimanjaro nikawa nimemwambia ile bodaboda tuingie sisi polisi. Ndio tukawa tumeingia polisi, nikawa nimewapa taarifa polisi, tukarudi nao hotelini. Baada ya kurudi nao hotelini pale ndo wakawa wameniuliza maswali, nikawa nimewapa taarifa chumba, wakawa wameingia mle chumbani wakafanya upelelezi wao. Nikarudi, meneja akawa amepata, nikaambiwa meneja amepata PS3 ameenda hospitali. Ila kwa wakati ule mimi sikujua meneja yuko ana hali gani. Baada ya kumaliza polisi pale kuandika maelezo ile na purukushani, mkurugenzi akawa ameniuliza unaendeleaje? Yaani kwa sababu mpaka niko pale kituoni nilikuwa najisikia mapigo ya moyo yanaenda sana. Mkurugenzi akawa amenipa nauli, akaniambia naomba urudi wapi? Kazini. Nikawa nimepanda bajaji narudi kazini. Yaani nilikuwa sijisikii vizuri. Sasa nilipofika kazini, mimi kwa akili yangu nilikuwa najua meneja amefariki. Nilipofika tu pale kazini nilikuwa nawauliza meneja ameendeleaje, kwa hiyo pale wenyewe wakawa wananiambia sisi hatuelewi. Hata pale nilikuwa nalia nawaza, nikasema bora hata nisingemuita, maana mimi ndo niliyemuita meneja. Meneja alikuwa hajui ni kitu gani kinaendelea. Watu walikuwa hawajaelewa wengine kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo baada ya kumuita vile meneja amepata ile shida, nikawa najilaumu mimi kwa nini nilimuita. Mimi ndo nimepelekea mpaka amepata ile shida, akili yangu ilikuwa inajua amefariki. Kwa hiyo baada hapo pressure ikawa imepanda, ndo na mimi nikaja kuzinduka baadaye nikajikuta niko hospitali.
Hospitalini umekuwa kwa muda gani?
Nimekaa hospitalini kwa siku 2.
Na sasa hivi afya yako inaendeleaje?
Kwa sasa hivi angalau, maana mpaka natoka hospitalini pressure ilikuwa bado ipo juu, ilikuwa 170 na 178. Daktari ndo akaniambia kwamba niendelee nisikumbuke kitu chochote, nikae tu nisifikirie yaliyotokea ili kuwezesha pressure kushuka. Ila kwa sasa hivi najisikia vizuri, maana nilitoka kichwa kilikuwa kinauma sana.
Subscribe MCL Digital.